Kwenye mapodcast nasema watu ni nini mbaya nao. Wacha watu nikwambie, my brother, Raila Amolo Odinga mwenyewe ange come out in public, angeongelesha watu juu ya hiyo kitu in public. Raila si mtu mwenye Tulikuwa kwa mkutano, mimi, Mheshimiwa Ladwa, Mheshimiwa Mwenje, Mheshimiwa Mawathe, Mheshimiwa Anthony Oluoch wa Mathare, Mheshimiwa wa Kibra, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Rero na Mheshimiwa Jalango.
Meza.
Tulikuwa kwenye mkutano. Hakuna meza niligongea baba Raila Amolo Odinga. Baba alikuwa kiongozi wangu na mimi naheshimu wale ambao wako mbele yangu. Na baba mwenyewe, kama ningekuwa na shida na yeye, baba hujawahi kusikia hata siku moja in a public rally akisema huyu Babu ameni disrespect, huyu Babu amefanya hivi. Sasa hivi baba amefariki, kila mtu anasema baba aliniambia hivi, baba aliniwacha hivi. Kila mtu ako na version yake. Wenye waliwachiwa will wanasema will ilikuwa 3 days. Wenye waliambiwa wako broad based waliwachiwa huko. Sasa baba ni kama aliambia kila mtu kivyake na ni notion mambo tofauti tofauti.
Mambo tofauti Haya.
Kama kungekuwa na shida ingesemwa in public.
Mwisho kabisa on 2027, yani ni kama hiyo swali pia nilikuwa nimewekewa hapa kwamba uliwahi kutangaza kwamba unataka tu kuwa gavana wa Nairobi muhula moja, alafu unawania nafasi ya urais. Tutakuamini namna gani kwamba nia yako ni kuwa gavana na kushughulikia mahitaji ya Nairobi, wala sio kupata mpenyo ya kuwania nafasi ya urais?
Umejua Gidi, Gidi, hauwezi chaguliwa kama hujafanya kazi.
Mm.
Ili ukuwe rais wa Kenya lazima prove to people that umefanya kazi. Ili niwe gavana wa Nairobi lazima ni prove to people, niambie watu ni nini nimefanya Embakasi Mashariki, na wana Embakasi Mashariki wanaweza jitokeza kusema kwamba Babu anaongea tu ama Babu amefanya kazi. Ili nitoke kwa gavana niende niwanie kuwa rais, lazima kazi nifanye hapa County Government of Nairobi, ndio wana Nairobi waseme ya kwamba Babu ametufanyia kazi vizuri, sasa tumpeleke juu. Mimi na move na ambition. Kila binadamu ako ambitious. Hata wanyama wako ambitious.
Kwa hivyo unataka kuwa governor one term?
Mimi naenda kuwa governor one term.
One term.
2032. 2032. Mimi ile one term ndio naitaka. Eh? 2032 twende State House. Na hii ni mambo ambayo mimi sijai plan sahi. Hii ni mambo ambayo niliplan nikiwa kwenye kule University of Nairobi. Nilijua 2017 nitakuwa member of parliament, niende terms mbili, 2017 na 2022. Kisha niende governor 2027, kisha tuende rais 2032. Kwa hivyo nimejua pia tuko na mrengo wetu Walinda Mwananchi na United Opposition.
Kwa hivyo, Tukibaki hapo.
watakaa pamoja. Nikiguzia hiyo tu, tukikaa pamoja, watoe mtu mmoja kukuwa rais wa nchi, huyo mtu pia apige term moja 2032, wawachie Babu, His Excellency.
Kwa hivyo hiyo ndio mipango, hiyo ni mipango ambayo unapeleka kwa Linda Mwananchi kwamba
2032. Now, Nimeshawaambia, tumekaa chini kama maviongozi, nikawaambia sisi wote ni viongozi hapa, pigeni one term, mi pia napiga term moja governor.
Ya governor.
Kisha tutafute rais. Mimi mwenyewe nitaenda rais 2032. Hiyo 2027 nimewachana nayo.
Kwa hivyo hata Sifuna ushamwambia Kwamba Ikiwa Sifuna atakuwa mgombeaji, anaenda one term.
Anajua. Anajua. Ikiwa ni Sifuna ndiye anaenda, Aende one term, apige one term, Babu achukue 2032.
Ikiwa ni Kalonzo, ushamwambia.
Ikiwa ni Kalonzo ndiye anaenda, Apige one term, awachie Babu Owino 2032.
Ikiwa ni Matiang'i, one term.
Mtu yeyote ni one term. Mimi niende pale nitapiga two terms kwa sababu nitafanyia wananchi kazi. Alafu Gidi, wacha nikuelezee ni nini nimefanya Embakasi Mashariki.
Na tuambie ni kwa nini tukuamini na hii mambo ya one term kwa governor, kwa sababu unajua Mkenya mara nyingi wanaona hawa magavana vile wakiingia ushukani, wanajua hawezi chaguliwa mara nyingine. Kwa hivyo wakiingia kazi yao ni kupora. Kwa hivyo tutakuaminiaje kwamba Babu Owino nia yako si kupora county, uende upige nao campaign ya president?
Umejua Gidi, Nimekuwa nikisikia watu wakisema huyo Babu mjaribuni gavana, mtaona.
2032.
Mnaona nini? Watu wa Embakasi Mashariki wameona nini? Si wanaona tu mazuri. Nairobi iko, Embakasi East iko in Nairobi. Na Embakasi East nimefanya kazi. Hujaisikia Any audit report ya kwamba Babu amepora mali ya Wakenya. To whom much is given, much is expected. And if you are given also little and you utilize it well, unakumbuka ile story ya master and his servants. Master alipotoka akienda kukuwa crowned a king in another kingdom, aliita three servants. To the first servant akapatia four minas, to the second servant akapatia three minas, and to the last servant akampatia one mina, na akawaambia, "Nyinyi ndio hiyo." Alipoenda akakuwa crowned a king, aliporudi akawaita servants, akawaambia, "Ile mambo yenye niliwapatia mlifanyaje?" Wa kwanza alimwambia, "Mimi master niliinvest nne nikapata nane." Akapewa eight cities to manage, akapewa promotion. Mwingine akasema, "Hizi mbili zangu nimei manage nikapata nne." Akapewa four cities to manage. Wa mwisho akasema, "Master, nilikuwa nakujua na ujeuri yako, nilikuwa najua una roho mbaya zaidi, nilichimba shimo nikaficha hii, ndio hii, chukua." Na yeye mwenyewe akanyang'anywa hiyo one mina na akafukuzwa kwa hiyo kingdom. Ndiposa the saying that says, if you have little and you don't utilize it well, that little will be taken away from you and added to those who have. Kama Embakasi East tulipewa na tumemanage vizuri, the best thing ya Nairobians kufanya ni kutupatia Nairobi. Hakuna anywhere yenye umesikia Babu na mambo ya corruption ya Embakasi East Mashariki, hata shilingi moja, hata ya bursary. Mimi napeana bursary kwa kiwanja, kila mtu akiona. Uliniuliza ni nini tulifanya hapa Embakasi East. So hawa naysayers yenye kila saa wanasema, "Jaribuni Babu na governor, mtaona yeye ni nani." Mbona watu wa Embakasi East kweli mtaona mi ni nani? Kwa sababu mimi nafanya kazi, mtaona kazi ile yenye nafanya. Watu wa Embakasi East hawa complain. Ukiona pale Embakasi East, nataka nikusomee some of the things yenye nimefanya. Pale Mihango Ward tumetengeneza Kigwadhi Road in Mihango yenye inaelekea Kayole Link Road. Tumetengeneza barabara ya Shooters to Gesora Junction. Tumetengeneza Hurlingham Road. Tumetengeneza St Michael's Road iko pale Choka. Tumetengeneza Chok Road. Tumetengeneza ile barabara inatoka through Mihango Primary, ina coordinate inaenda Assumption School to Rofin School na ina join Kangundo Road.
Bwana Babu, kwa sababu ya muda na tuna mambo mengi ya kuuliza.
Ndio. Hapa total yenye nimetengeneza, wacha in summary.
Na kuelewa. Tunaelewa kazi ya ubunge na mojawapo ya kazi ya ubunge ni mambo ya maswala pale bungeni.
Ndio.
Mambo ya legislation. Hebu tuambie pale bungeni, bills ngapi umeweza kusponsor pale ama ni sheria gani umeweza kuangazia pale?
Very good.
Apart from barabara.
Very good. Gidi, wacha ni summarize hii.
Yes.
Pale tumetengeneza a total now of 88 roads in Embakasi Mashariki. Kila shule nimenunulia basi. Kila shule nimejenga madarasa. Nimejenga, there are two more schools nimeshajenga imeisha sahi. Ya kwanza inaitwa Donholm Secondary School. Iko pale Donholm. Alafu shule ya pili iko pale Mihango. Nimejenga a full primary school in Mihango. Shule ya tatu natengeneza shule pale ndani ya GSU, a full primary school. Shule ya nne yenye inajengwa, yenye inaisha, yenye inaendelea sahii iko pale Tasia, a full primary school inaisha pale Tasia. Every school in Embakasi East nimefanya renovation zote.
Hiyo ni representation.
Bursary tumepewa. Nakuja hapo, nakuja kwa hii mambo ya bills. Don't worry about it. Si mimi ndio niko bunge, ndugu yangu. Maji pale Embakasi Mashariki, because uliniuliza ni nini nimefanya huko. Maji pale hakuna shida. Tumeweka 28 boreholes. Saa hizi tuliweka pale water reservoir iko pale Embakasi Garrison, ina supply maji kwa wana Embakasi Mashariki wote. Hiyo ni kazi side ya maji. Makampuni ambazo ziko Embakasi Mashariki niliongea nao, wananipatianga nafasi hapa na pale, naingiza mavijana na wamama wetu wako pale. Table banking sahii ya wamama yenye iko juu yenye nilianzisha iko na around 8 million sahii, yenye wanakopesha pesa, wanaregesha, wanafanya nao biashara, na kuna matable banking zingine yenye tumeanzisha kwa hapo chini yenye nasaidia wamama wetu. Tukuje bungeni. Hayo tu ni kwa baadhi ya vitu zenye tumefanya kidogo. Tukuje bungeni. Bungeni pale, the work of a member of parliament is to legislate laws.
Kweli?
Legislation means And oversight under the doctrine of separation of powers, checks and balances that was opined by a great man in 1940s called Charles Louis de Montesquieu Baron de Secondat kule France.
And oversight.
Hiyo ni kazi yangu ya keep checks and balances. Bill ya kwanza yenye inakuja second reading ya Babu Owino, a private bill yangu yenye inasaidia, ni bill yenye ya kuexpunge petty offenders of their criminal records from the system. Ni nini namaanisha? Mtu akishikwa hapa kwa sababu ya kanjo, amepelekwa kotini, ama maandamano, which is a constitutional right, ameshikwa amepelekwa pale, ama hizi mambo za assault na mmemaliza, umeserve, umemaliza, kuna criminal records pale kwa DCI. Siku yenye unakuja kutafuta kazi hapa hapa kwenyu ama mahali popote, unaambiwa leta certificate of good conduct. Hii certificate of good conduct saizi ikichapishwa inatoa ya kwamba ulikuwa na criminal record ya touting ama ya kanjo ama criminal record ya maandamano. Ukienda kutafuta kazi, hakuna mtu yote atakupatia kazi kwa sababu ya hiyo. So tunasema ya kwamba the moment umeshamalizana na hii, umelipa fine ama umeserve, inafaa hiyo criminal record yako itolewe so that ile certificate of good conduct ibaki iwe safi. Cases yenye tumewachana nayo yenye hawatatoa criminal records ni kama sexual offenses, mambo kama za defilement, rape, mambo za capital offenses. Kuna cases za murder, kuna cases za robbery with violence, cases kama hizo, ma treason, hizo bado zitabaki, lakini hizi cases light light, Petty offenders, utapata misdemeanors, utapata hawa watu wetu wanakosa opportunity.
petty offenders.
Mtu ametoka jela, ameserve hata 6 months, akitoka nje ana lose hope because akienda kutafuta kazi inasemekana ya kwamba alishafungwa. Huyo mtu anakuwa punished double, amesha serve na tena akitoka nje hawezi pata opportunity. Hiyo ni bill inakuja second reading, inaenda kupita. Another important bill yenye iko in my name, the Kenya School of Law Amendment Bill. Hapa over 8000 students across the country wana shida. Mtoto wako umempeleka shule, ameanza kwa diploma, amefanya law, kumaliza diploma anaenda degree, amemaliza degree, amepata first class ama amepata pass, akafanya masters ya law. Ati huyu student haezi join Kenya School of Law ili awe wakili kama hakupata either a B plain in English or Kiswahili in KCSE. Na huyu student amesha prove that anaweza work hard. Na pale Kenya School of Law kuna mtihani inaitwa CLE, Council for Legal Education Exams. Hiyo CLE pia ni kama hujapita huwezi kuwa admitted to the bar, hauwezi kuwa advocate. Sasa unaambiwa ya kwamba kama hukupata B in English or Kiswahili in KCSE, hata upate first class, hata upate pass, hata umove from diploma to degree, hauwezi join Kenya School of Law. Sasa nimeleta bill ya kuamend hiyo bill kusema ya kwamba so long as uko na degree in any recognized institution of higher learning, lazima ujoin Kenya School of Law, kwa sababu pale pia iko na mambo yake. Ukiwacha hata hayo, the work of a member of parliament is to legislate. Legislation does not mean that lazima ukuje na bill. Legislation means that you can even contribute to other existing bills. Hakuna mjumbe yeyote, hata bili yangu haitapitishwa na Babu Owino pekee, lazima ipitishwe na wajumbe wengine. That is legislation. So hii mara mtu anaweza kuwa anasema ati oh, kuna shida hapa na pale, hiyo haiko hapo.
Okay. Hilo swali nilikuwa nimekuuliza tu kwa sababu unajua mara nyingi tunapouliza wabunge, umetekeleza majukumu yako kama mbunge, anasema nimetengeneza barabara. Na kawaida tunajua barabara sio kazi ya mbunge. Hata ingawa Hii mpango ya CDF najua iko pale.
Wacha nikwambie Gidi. Gidi, barabara, wajumbe hapa wanatengeneza barabara through two ways.
Yes.
Number one, your full network and connection na venye una think very fast.
Actually, nakuelewa,
Number two, number two, every member of parliament is a patron kwa mambo ya KeRRA roads.
Yes, ya KeRRA roads.
Yes.
Okay. Hiyo ni representation.
Yes.
Kwa hivyo hapo nakubaliana na wewe. Kuna swali lingine ambalo
Alafu kuna pia Anti-Corruption and Economic Crimes Amendment Bill 2023.
Hiyo pia umesponsor.
Hiyo pia nilisponsor.
Haya, hiyo imeeleweka. Kuna shabiki anauliza, if Ruto wins re-election na wewe pia ukuwe kuwa governor, how will you work with him?
My brother, it is not about Babu Owino, it is not about President Ruto.
Ni swali tu.
It is about the people of Nairobi. It is about Kenyans. Hatuendi pale kuweka ego kwa maneno ya kazi. Iwapo Mimi niko mrengo ya Linda Mwananchi and opposition. Na mimi najua opposition candidate atashinda uchaguzi. In case of anything, the most important thing, Gidi, ni kuweka interest of Kenyans kwanza. Interest of Kenyans. Babu Owino haingii pale kukuwa gavana